Wakenya wengi wanapoendelea kuathirika na mvua ya El Nino,
Unaona barabara vile imeharibika.
Sasa imebainika kuwa takriban Wakenya 76 wamefariki na wengine 35,000 kuhama makwao. Kulingana na ripoti ya baraza la mawaziri iliyosomwa na msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed, kaunti 38 zimeathirika na mvua hii, hapo Wakenya wakishauriwa.
All Kenyans should exercise patience and caution while traveling, wait for storm waters to subside before attempting to cross roads, report any instances of flooding or landslides to the authorities, and strictly follow all guidelines issued by government. Thank you.
Na kutokana na dhana kuwa serikali haikuzingatia ushauri kutoka kwa idara ya utabiri wa hewa hasa kuhusu uwepo wa mvua ya El Nino, Hussein amesisitiza kuwa Rais Ruto alifuata ushauri kutoka kwa idara hiyo wakati alipokuwa anasema hakutakuwa na mvua ya El Nino japo mvua kubwa.
The Met Department was taken seriously, and that is why he was the first person to pronounce himself on the matter. Okay? So they classified this as an El Nino phenomenon. The rains as a result of an El Nino phenomenon, and there was a warning. The same Met downgraded. So the president was not supposed speaking from information from Met. Downgraded, and then the president communicated. Now it has happened, and of course, prediction of weather patterns is not a precise science. We all know that. And several places in the world have got it wrong.
Baraza la mawaziri pia limeunda kamati itakayoongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua ili kushughulikia majanga yale, hapa wakipitisha takriban bilioni 7 na ambazo zitatumika kuwasaidia watakaokuwa wameathirika na mvua El Nino. Kaunti pia zikishauriwa kushirikiana na serikali kuu baada yao kupokea bilioni 10 kutoka kwa wizara ya fedha.
Last week disbursed 10 billion shillings of their shareable revenue. Cabinet also directed the National Treasury to release an additional 10 billion shillings to county governments this week, again, part of their shareable revenue. And of course, the government is encouraging the counties, as much as it's part of the shareable revenue, government is encouraging counties to try and reallocate some of these funds to the dire situation now occasioned by these floods.